Wake au mke wake, ametunza mahusiano yake, hataki yaguswe. Why mahusiano yako na Mungu unataka yaguswe na yaharibiwe? Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu sana. Kwa hiyo kuna vitu kama vichache hapa nikuelezee umuhimu wa mahusiano ya Mungu, mahusiano yako na Mungu. Kwa nini nasema mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu sana? Kwanza, kuna baadhi ya wanaume uhusiano wao na Mungu, ya huyo mke kama kweli anamtumikia Mungu wake, mwache amtumikie Mungu wake. Kama hamtumikii Mungu, mwache, atajuana na Mungu, kwa sababu hiyo sio kazi yako wewe. Ni kweli Biblia inasema enyi wake walindeni waume zenu. Ni kweli kabisa, lakini kulinda sio kwa namna hiyo, mlinde kwa maombi. Kwa hiyo kuna wanaume wanaharibu uhusiano wao na Mungu muumbaji wao kwa sababu tu ya wake zao. Hiyo ni hatari sana. Lakini pia kuna wanawake wanaharibu uhusiano wao na Bwana Yesu kwa sababu tu ya waume zao. Wanaharibu uhusiano wao na Bwana Yesu. Sikiza nikwambie, Yesu ndiyo Bwana wa mabwana. Yesu ndiyo Bwana wa mabwana. Mtu asiingilie uhusiano wako wewe na Yesu. Lakini pia kuna vijana wanaacha wokovu kwa sababu tu ya kuipenda dunia. Kwa sababu tu ya dunia wanaacha wokovu wetu na mihemko yetu. Sikiliza nikwambie, utapotea ukiongozwa na vitu vya namna hiyo. Mungu anataka tuongozwe na Roho, na ndio maana alitupa Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Kuenenda kwa Roho Mtakatifu. Lazima tuenende katika maisha yetu, tuenende kwa Roho Mtakatifu, tuenende kwa Roho Mtakatifu. Maisha yetu yasipoenenda katika Roho Mtakatifu tutakosea tu. Haya hatuwezi kuyatimiza, hatuwezi kuishi vile Mungu anavyotaka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 16, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, anasema basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kumbe wakati mwingine kuzitimiza tamaa za mwili ni kwa sababu hatujaenenda kwa Roho. Tunapoenenda kwa Roho, Roho atatuongoza. Biblia inasema Yesu akafunga siku 40 na akaongozwa na Roho nyikani siku 40. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutuongoza na tukawa salama katika jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha sita ambacho Mungu anakitaka kwetu, Mungu anataka usitende dhambi, maana dhambi inaleta madhara makubwa. Mungu anataka usitende dhambi, maana dhambi inaleta madhara makubwa katika maisha ya mtu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi ule mstari wa 11. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanao, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Biblia inasema mbinguni hawataingia wadhalimu. Wametajwa hapo wazinzi, wafilaji, walawiti, wevi, wadanganyaji, watamanaji na vitu tunavyofanya. Na baadhi yetu sisi kabla hatujaokoka tulikuwa tusirudi tena tukarudia matapishi yetu, tukarudia kule kwenye yale mambo ambayo tunaishi. Tudumu katika wokovu na katika pendo, na ndio maana Mungu hapendi tufanye dhambi. Lakini jambo la saba na jambo la mwisho, Mungu anataka umpe heshima yake siku zote, maana ni baba mzazi wa roho yako. Mungu anataka umpe heshima siku zote, maana ni baba mzazi wa roho yako. Mungu anaitwa baba wa roho zetu. Baba wa roho zetu ndiye aliyetuzaa katika roho. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Lakini pia ukisoma Zaburi 29 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili, Zaburi 29 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Mungu anataka hayo tuyatimize katika maisha yetu. Mahusiano yako na Mungu yakoje? Nirudie yale maswali mawili Maswali yale mawili, je, unamheshimu Mungu kwa midomo tu huku moyo wako uko mbali naye? Unamheshimu Mungu kwa midomo tu huku moyo wako uko mbali naye? Maana yake mbele za watu unaonekana we ni mwema, mtakatifu, mtu mwema, mzuri sana, lakini ukigeuka kisogo, ukiwageuzia kisogo, mtu mbaya hujawahi kuona. Mungu ayamulike matendo yako. Mungu ayamulike maisha yako. Kila kinachofanywa gizani ni uovu na ni uchafu. Swali la pili, je, utapata faida gani kwa kuacha kumheshimu Mungu kwa kuacha kumheshimu Mungu kwa mdomo na matendo yako? Utakosa faida gani? Utapata faida gani unapofanya hivyo? Geuka, badilika, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Somo hili limekujia ili ujitathmini, ili ujiangalie upya mahusiano yako na Mungu yakoje, mahusiano yako na Mungu yamepangwa pangweje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Nataka niombe kwako kwa ajili yako. Wewe ambaye hujaokoka, ni saa yako ya kuokoka. Tafuta kanisa lolote la watu waliookoka, nenda ukaongozwe sala ya toba na uchungwe hapo, na maisha yako yatafanikiwa. Karibu sana katika kanisa la Injili Inayobadilisha ambalo liko Kimara Suka, nyuma ya ilipokuwepo sheli ya dhamani ya zamani Suka, sheli ya mafuta, au unaweza kuulizia Wema Dispensary. Unaweza kunipata hapo Mchungaji Adriano Makazi, na tukakuhudumia na tukaenda mbinguni kwa pamoja. Tuiandae safari yetu ya kwenda mbinguni na tuyatengeneze maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Mungu akubariki sana.